Kulikuwa na ilani ya vyama vingi na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kila ilani ilikuwa inaeleza namna ambavyo inakwenda kufanya mabadiliko. CCM imeaminika na ilani yake ndio inayotekelezwa. Hapa tulipo ni moja ya kata kati ya kata 102 katika jiji la Dar es Salaam. Kata hii inajulikana kwa jina la Mwananyamala, na tuko kwenye mtaa ambao watu wote wanaofahamu kutokana na mafuriko ya kila mara na mateso ya wananchi, na hatimaye jina la Bwawani kuonekana ndio jina sahihi la mtaa. Lakini Rais Magufuli kafanya mabadiliko, na mabadiliko haya si mabadiliko ya maneno, bali ni mfumo na msingi mizuri iliyowekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hatimaye zaidi ya kilomita 7 soko pamoja na mifumo bora ya kuondoa maji ya mvua inajengwa ndani ya kata ya Mwananyamala na hasa katika mitaa yetu ya Bwawani. Kwa hiyo niwashukuru wananchi kwa kuendelea kumwamini Dr. Magufuli. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa na timu yangu, kazi yetu ni kuonyesha kila ambacho alikiahidi kwa kuonyesha utendaji wake na matokeo ambayo yanaenda kutoa unafuu kwa wananchi wengi, hasa wanaoishi maeneo ya mabondeni na walioteseka kwa maji kipindi cha mvua zinaponyesha. Rai yangu ni kwamba mitaro hii yote iliyojengwa ni kuondoa maji ya mvua, sio maji ya chooni. La pili, rai yangu, hii mitaro iliyojengwa ni kuondoa maji ya mvua, sio uchafu mnaotupa kutoka kwenye makazi, zikiwemo na chupa, mifuko pamoja na kila aina ya ghasia. Tukifanya hivyo, tutakuwa si tu kwamba tunamadhibu na kumkosea Dr. Magufuli kwa utekelezaji wake mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunajiadhibu sisi wenyewe. Sababu mitaro hii itaziba, tutakumbana na adha ya maji, tutarudi kwenye maisha yetu yale yale. Mlitaka mabadiliko, Dr. Magufuli amewapa mabadiliko kwa kuwajengea miundombinu mizuri. Naomba muitunze na mzingatie sheria, taratibu na kanuni. Tunawashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya, sababu kazi inajieleza yenyewe. Na nyinyi mtakumbuka Kinondoni ni moja ya wilaya zilizoathirika miaka ya zamani kujengwa barabara zenye chini ya kiwango na kufanya kila baada ya miezi mitatu mashimo na hatimaye kurudia barabara zile zile, na wananchi walioko pembezoni mwa jiji wakikosa barabara. Juzi mmeona tumezindua ujenzi wa Makongo Juu yenye urefu wa kilomita 4.5. Mmeona tumeenda kuzindua barabara ya Madale kwenda Wazo yenye urefu wa kilomita 6. Ilikuwa ni ndoto. Kwa nini? Kwa sababu zilikuwa zinarudiwa barabara za mjini tu, na walioko pembezoni mwa mji wanakosa fursa hiyo kwa sababu ya ujenzi mbovu wa wakandarasi. Serikali chini ya Dr. Magufuli na sisi katika ngazi ya mkoa tumeendelea kusimamia kuhakikisha kwamba ujenzi wa barabara unazingatia viwango vinavyotakiwa. Na mnafahamu wakandarasi wote wabovu tunawaondoa, wale wazuri wanaendelea kupata kazi. Kwa mmoja wapo waliofanya Bwawani, wote tunaona kazi ni nzuri na usimamizi mzuri. Tuna imani mwendo huu ukiendelea kama tulivyoona upande wa pili kutoka Moroko kwenda Mwenge, jinsi barabara zinavyojengwa, tunataka viwango vya namna hiyo. Kwa mkandarasi yoyote anayetaka kupata kazi Dar es Salaam azingatie viwango. Asiyetaka kupata kazi Dar es Salaam afanye chini ya kiwango.